Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Mchungaji Kornelio Donald wa Kanisa la Maono Makubwa Family. Natamani tuzungumze kidogo leo kuhusiana na ndoa. Ndoa ni kitu muhimu sana ambacho asili yake ndoa zimeanzishwa na Mungu. Na Mungu alipoanzisha ndoa, tunaona pale kwenye bustani ya Eden, kusoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 hadi ya 3, tunaona Mungu alianzisha watu wawili wenye jinsia moja waishi pamoja. Na katika mwanzo huo tunaona watu wao wameanzisha kizazi. Adam na Hawa wakamzaa Kaini na Abel. Tunaona kutoka kwa Abel, Abel anaanzisha ibada. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 unaona Abel anamtolea Mungu sadaka. Sadaka ni ibada. Kwa hiyo ndoa inatengeneza ibada. Ndoa inazaa ibada. Na kupitia ndoa tunaona taifa linazaliwa kutoka kwenye ndoa. Kanisa linazaliwa kutoka kwenye ndoa. Makabila ya watu yanatoka kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa ni chanzo, ni kitu muhimu sana, na ndiyo maana tunaweza kukubali kama Mungu alianzisha ndoa, alikuwa anajua kuna manufaa gani atayapata kupitia ndoa. Kuna kiwango gani cha heshima kitakuja kupitia ndoa. Kuna kiwango gani cha furaha kitapatikana kupitia ndoa. Tunaona leo kuna makanisa mengi makubwa tunayoyafahamu, nisingependa kuyataja, lakini ukijifunza historia yake unaona ni makanisa ambayo yameanzishwa kutokea kwenye ndoa fulani. Kuna ndoa ya watu fulani imeliwazaa watu wa aina fulani ambao wameleta hilo, wamekuja kuasisi hilo kanisa. Kwa hiyo ndoa ni shamba ambalo Mungu alianzisha ili litoe matunda mengi, litoe nafaka nyingi, lifanyike faida kwa vizazi na vizazi na vizazi. Mimi leo niko kwenye ndoa, ni mwaka wa 21. Kwa watu wa umri wangu ni wachache sana ambao wamedumu kwenye ndoa kwa kipindi kama hicho. Imekuwa jambo la kawaida leo kuona ndoa ya miaka 3 ina migogoro, ndoa ya miaka 2 ina migogoro, ndoa ikikaa miaka 5 watu wanaona kabisa wamedumu kwa muda mrefu. Sasa ndoa ambayo Mungu anatarajia izae taifa, izae jamii, izae kanisa, imekuwa haina maisha marefu. Siku za furaha ni chache mno. Siku za amani zinahesabika. Vikao vya kusuluhisha migogoro ya ndoa vimekuwa ni vingi kuliko vikao vya kutathmini mafanikio ya ndoa. Kama mchungaji ambaye Mungu ameniamini kuwaongoza watu wenye ndoa na wasio na ndoa, vijana na wasichana, nimekuwa nikijaribu kutafakari ni nani adui wa ndoa? Kwa nini ndoa zimekuwa nyingi zina magonjwa? Kwa nini ndoa nyingi hazidumu? Yako mambo ambayo nimebaini yanayozalisha baadhi ya magonjwa kwenye ndoa. Katika yale mengi ambayo nimebaini, leo naomba nizungumze jambo moja tu. Na hilo moja linaweza kuwa linanihusu mimi na wewe na wengine.
Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 22, kuna wajibu ambao umetolewa kwa mmoja wa wanandoa, na ukisoma mstari wake wa 25 kuna wajibu wa pili. Sisi tumeongeza wajibu wa ziada ambao umekuwa ni sababu kubwa ya ndoa nyingi kuharibika. Ukisoma lile andiko unaona uko wajibu wa mwanaume kumpenda mke wake kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Lakini pia utakuta kuna wajibu wa mwanamke kumtii mume wake kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Kristo hajawahi kulichoka kanisa, hajawahi kulikataa kanisa, hajawahi kulitenga kanisa, hajawahi kulikasirikia kanisa, hajawahi kulitukana kanisa wala kugombeza kanisa. Vivyo hivyo kanisa halijawahi kumdharau Kristo, halijawahi kumnunia Kristo, halijawahi kumgomea Kristo, halijawahi kumtunishia msuli Kristo kwa namna yoyote. Kwa ukiliangalia ndoa katika muktadha huu wa kibiblia, wa mume asimame kwenye wajibu wa kupenda na mke asimame kwenye wajibu wa kutii, ndoa itadumu na itakuwa salama miaka yote. Lakini sisi tumeongeza wajibu mwingine ambao huenda tulidhani ni wajibu mzuri wa kuifanya ndoa iwe imara, lakini kumbe unakuja kuibomoa sana ndoa. Wajibu tunaoongeza ni ule wajibu wa jumla wa kumtaka mwanaume na mwanamke waishi kwa kuvumiliana. Tunataka ndoa iwepo kwa kuvumiliana. Dhana hii ya kuvumiliana ambayo wakati mwingine binti anapofundwa kwenda kwa mume anaambiwa kamvumilie. Kijana anapoandaliwa kuingia kwenye ndoa anaambiwa umvumilie mkeo. Dhana hii sio ya kiroho. Dhana hii haikutokana na Mungu. Ikiwa ndoa imetokana na Mungu, dhana hii haijatokana na Mungu. Na dhana hii ndio imekuwa moja ya gonjwa kubwa linalolivunja ndoa. Leo ukikaa na baadhi ya watu kwenye ndoa wanakuambia nimemvumilia sana, nimechoka. Nimevumilia, nimefika mwisho. Nilimvumilia muda mrefu. Nilimvumilia abadiliki. Nimemvumilia, nilitegemea ataacha. Ana tabia fulani nilivumilia, lakini naona anaendelea nayo. Sasa unajiuliza, dhana hii ya kuvumilia inakujaje kwenye ndoa? Kaileta nani? Unapoona leo mtu anatelekeza familia, ukikaa na kuzungumza naye kwa utulivu, atakwambia nimevumilia muda mrefu, nimechoka. Wale wanaofikia maamuzi ya kujinyonga, mimi nimewahi kukutana na mtu wa namna hiyo, amechukua maamuzi ya kwenda kujinyonga, anakwambia nilivumilia muda mrefu. Wale wanaofika mahali wanaachana, wanaombeana talaka, wanakuambia kabisa nimevumilia muda mrefu. Leo natamani kuzungumza na unayesikia, iwe kwako marufuku kumvumilia mwenza wako. Kama we ni mwanaume, iwe marufuku kumvumilia huyo mwanamke, na kama we ni mwanamke, iwe marufuku kumvumilia huyo mwanaume. Nasema haya hali nikijua uvumilivu ni tunda la Roho. Katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 yametajwa pale yale matunda 9 ya Roho, mojawapo likiwa tunda la uvumilivu. Lakini kwenye ndoa hatuhitaji hilo tunda la uvumilivu, kwa sababu uvumilivu maana yake ni nini? Ni kusubiria. Hakuna sababu ya kuendelea kumsubiria mtu. Kule kuvumilia kwenye ndoa maana yake kunachukua nafasi Ya kusameheana. Badala ya kusameheana, tuondoe ile kasoro, huyu mtu ajue kosa lake, arekebike, tuendelee mbele, wewe unaendelea kumvumilia. Kwa hiyo unapomvumilia, unamfanya aendelee. Anakusaliti, unamvumilia. Hajui kama anakuumiza, wewe unavumilia. Kila siku una kilio, kila siku una maumivu, kwa sababu unavumilia. Kumbe badala ya kuvumilia, ni afadhali ungemuita huyo ndugu mwenza wako, mkakaa, unafanya moja, mbili, tatu, sipendezwi na haya, Mungu hapendi, sio mazuri, naomba usirudie. Mkazungumza kwa upendo, mkasameheana, mkaomba pamoja, mkaendelea mbele. Lakini kuvumilia kunalimbikiza, kuvumilia kunaweka akiba, kuvumilia mwisho wa siku kunazaa bomu ambalo likija kuripuka, mtu anaamua kumwacha mke na watoto, mtu anatelekeza mume, mtu anavunja nyumba aliyojenga kwa sababu alivumilia kwa muda mrefu. Lakini wajibu huu hauko kwenye kanuni ya ndoa. Kanuni ya ndoa ni mwanaume apende, mwanamke atii, na sio kuvumiliana. Watu wamejinyonga kwa sababu walivumilia muda mrefu. Watu wameenda kudai talaka mahakamani sababu walishavumilia. Lakini kumbe badala ya kuvumilia, yale ambayo ulikuwa unataka unaendelea kuyavumilia hayakuhitaji kuvumiliwa, yalihitaji kuzungumzwa, kusameheana, kurekebisha kasoro na mkaendelea mbele. Na siku kama mnavumiliana, unaumia kila siku, moyo unauma kila siku, unakwazika kila siku, unasema ninavumilia, ninavumilia. Ndio maana wengine mpaka wokovu wameuacha, wengine mpaka wokovu wameuchoka, wanasema ninavumilia. Hakuna uvumilivu wa namna hiyo. Badala yake tusameheane, turekebishe kasoro, tulee familia, hatimaye tuwe na ndoa njema itakao kuja kulizaa kanisa, na Mungu atatukuzwa kwenye ndoa hizo. Mungu akubariki. Naitwa Mchungaji Kornelio, nakupenda. Asante sana.